Kwenye mteremko ule, yaani kwa kweli mwendo alikuwa kasi sana. Baada ya hapo tumefika tu hapo, naona vumbi tupu ndani. Sasa hapa nilipata akili kidogo, hizi vumbi zani nikuja kuona, naona gari inaenda upande, nikajua basi tumeshakwisha. Baada ya hapa sasa kuja kupata akili tena, nikang'ang'ania kiti. Kuja kuangalia, tunaona vijana wanaruka wanaruka, nikaona kumbe juu kuna mlango, unaona. Baada ya kuona kuna mlango juu, ndio basi nimepata nafasi ya kutokea hapo, nimetokea kwenye mlango kupitia kwa juu. Baada ya hapa sasa ndio teremka, nikashindwa, nikaomba msaada, naomba mnidake huku, ibidi nidake kwa sijaumia, ila maumivu kwa mbali, lakini namshukuru Mungu.
Kwa jina naitwa Jeni Barton Mwankunda, natokea Uyole, Mbeya. Tumetoka Mbeya vizuri kufika hapa Chunya, tumepata ajali kona. Alikuwa mwendo kasi sana. Wenzetu hapa kutoka stendi ya Chunya. Hapa ndio tunapotoka hospitali sasa hivi tumetibiwa huduma ya kwanza, tunaendelea vizuri. Kwenye basi tuliotolewa majeruhi tulikuwa 48.
Tumefika pale Mlima Yasini, dereva kakata kona kwa kasi, ikamshinda, ndio hivyo likapinduka. Basi sio bovu, mwendo kasi. Tangia tupo Mbeya, tangia tunatoka Mbeya ni mwendo kasi mwanzo mwisho. Unajua tatizo abiria sisi wengine waoga. Unaweza katokea mmoja akatoa taarifa wote wakakuchukia. Kwa hiyo tuna muda mwingine wa abiria pia tunakuwa waoga. Mpaka anzishe mmoja mwingine ndo atasema. Kwa hakuna aliyesema kwamba kuna mwendo kasi. Mimi ni kwenye mkono hapa, kwenye bega na mguu. Na mizigo yangu nataka tu nikaangalie nirudi Mbeya.
Kwa jina mimi naitwa Richard Amos, nilikuwa nimetokea Chunya, nilikuwa naelekea Makongorosi hapa. Sasa tulipofika tu hapo kwenye kona hii, kama tu dereva gari ilimshinda, ndio ameanguka chini. Kwa hiyo mimi sina zaidi ya hiyo.
Yangu naitwa Bumi Charles, nilikuwa nimetoka Mbeya naelekea Tabora. Namshukuru Mungu nimenusurika katika ajali hii. Ni hivyo tu, mtoto ni huyu hapa amepata jeraha kidogo. Namshukuru Mungu kwa salama. Sijajua.
Makrina Julius. Nilikuwa natoka Mbeya naenda Tabora kwa ajili ya likizo. Sasa tunaanza safari, dereva alikuwa tu katika mwendo wa kawaida, lakini tulivyoiacha Chunya sasa mwendo wa kidogo dereva aliongeza mwendo. Sasa kutokana na kona kona zilizopo hapo ajali ikatokea.
Toka Mbeya na kwenda Tabora. Kweli kulingana na dereva wetu alivyokuwa katika hatua ambazo gari lilimshinda pale, kwa kweli sisi tulijishtukia tu tumeanguka, yani pabila hata kujua kwamba kitu kilichotokea ni kitu gani.
Namshukuru Mungu. Yangu naitwa Bumi Charles, nilikuwa nimetoka Mbeya naelekea Tabora. Namshukuru Mungu nimenusurika katika ajali hii. Ni hivyo tu, mtoto ni huyu hapa amepata jeraha kidogo. Namshukuru Mungu kwa salama. Sijajua. Hamna aliyesimama.
Kwanza nianze kwa kuishukuru timu yangu ya Chunya Hospitali. Teamwork ina mata sana kwa sababu wagonjwa walikuwa wengi. Usingeweza mtu mmoja ukaweza kuwashughulikia wote ndani ya muda mfupi na kuweza kuwaponya. Kwa hiyo teamwork ina mata hasa kwenye field yetu ya afya. Huyu anashika hiki, huyu anashika hiki, mnajikuta mmefanikiwa kuokoa uhai wa watu wale kwa muda mfupi.
Kwa jina naitwa Baraka, ni booking wa hii kampuni sasa Bosa.
Baraka nani?
Baraka Baton.
Ndio.
Mida ya saa 2 kama na dakika kama na unusu kati ndio imetokea hivi Mbeya kuelekea Tabora. Kwa hiyo kufika maeneo haya hapa hapa kati ndio mzee tunashuka nalo, pipe ile pale ikachomoka ya upepo. Upepo ilipochomoka upepo huku na huku, mara breki zikawa zimefeli. Na hapa ndo kama unavyoona kona yenyewe ndio hii ndefu hatari. Mzee kuzunguka nayo hapa ikamshinda. Kuzunguka huku na huku huku na huku ndo akaja kalipigiza hapa. Yaani baada ya hapa pipe hii hapa pipe kufyatuka hii. Ilipofyatuka hii ndio ikasababisha system yote ya upepo kuanzia huko kwenye compressor mpaka nyuma kule upepo kwa umefeli wote. Kwa gari nzima ikawa haina upepo. Kwa hiyo kanyaga breki gari kaenda nzima nzima hivyo hivyo. Hata hapa na mteremko ni mkubwa, gari hapa ikashuka mazima.
Shuka mazima ndo dereva kukangakanga nayo kaja kaigaragaza huku chini. Lakini yote ni yaka kaka pipe haka kaka dogo tu haka, lakini ndo kasababisha majanga yote haya. Hizi pipe bwana, kupasuka kwake kwanza mikiki mikiki ya barabara. Sio kwamba eti gari inakuwa na shida, mikiki mikiki ya barabara. Kwa sababu gari inatembea muda mwingi inakuwa na mshindo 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 mshindo. Mwisho wa siku hizi zinalegea, ndio kama hivi nakuwa zinakuja zinaachia.
Mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 2019 majira saa 2:50 asubuhi huko maeneo ya mlima ya Simu katika wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya katika barabara ya Chunya Makongolosi, gari lenye namba za usajili T 489 AUG aina ya Scania, basi la abiria linalomilikiwa na kampuni ya Sasebosa likiendeshwa na dereva Selemani Salehe miaka 48 mkazi wa Tabora ambaye alitoroka baada ya ajali, lilipinduka na kusababisha majeruhi kwa abiria wawili ambao ni Tila binti Mbeyu umri miaka 70 mkulima wa Dar es Salaam, huyu aliumia sehemu ya kiunoni, na wa pili anaitwa Jane Damian, huyu ana miaka 70, huyu ni mkulima wa Kibaoni Chunya. Huyu aliumia sehemu ya kifuani na mkono wa kushoto, na wote walikimbizwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya kwa matibabu. Chanzo cha ajali bado kinachunguzwa. Napenda kutoa wito kwa madereva wa mabasi wote, mabasi ya abiria pamoja na vyombo vingine vya moto kuwa wanatakiwa kuwa makini kufuata sheria za usalama barabarani muda wote wanapokuwa barabarani. Vile vile wamiliki wa magari wakishirikiana na madereva wao wanatakiwa kuhakikisha magari yao yanafanyiwa matengenezo, yani service, mara kwa mara kabla ya kuanza kwa safari. Vile vile napenda kutoa rai kwa abiria pindi wanapokuwa safarini, wanapobaini viashiria vya madereva kuendesha mabasi ya abiria kwa mwendo wa kasi, ni vizuri watoe taarifa kwa jeshi la polisi kwa hatua za haraka.
Mahundi ni mkuu wa wilaya ya Chunya. Leo kwa bahati mbaya sana katika wilaya yangu tulipata tatizo la ajali ya basi Sasebosa. Ili basi huwa linafanya safari zake kutoka Mbeya mjini kuelekea Tabora. Kwa hiyo lilipofika maeneo ya Chunya mjini kilomita 2 tu baadaye, basi lilipoteza mwelekeo katika kona na kuweza kupata ajali. Ajali ambayo tunamshukuru Mungu haijatupatia madhara makubwa sana kwa waabiria, kwa sababu tulipokea majeruhi 48, watoto walikuwa 7, wanawake 20 na wanaume 21. Kwa kweli tunashukuru sana Dr. Mfawidhi ambaye alikuwepo zamu asubuhi ya leo, Dr. Jamal aliweza kushirikiana na wenzie, timu nzima ya hospitali ya wilaya waliweza kuwachukua pale wale majeruhi wakishirikiana na kikosi cha jeshi la polisi wakaweza kuwafikisha hapa katika hospitali ya wilaya. Kwa hiyo watu wote 48, watoto, wanawake kwa wanaume, waliweza kupatiwa huduma ya haraka sana. Kwa kweli kwa hili ninaipongeza sana jitihada ambazo zimefanywa na hospitali ya wilaya. Maafisa wote waliweza kushirikiana kwa pamoja. Na katika hawa 48 mpaka sasa watu 45 wote wamesharuhusiwa, wamerudi nyumbani. Mmoja amepewa referral, amekwenda zaidi hospitali ya rufaa Mbeya kwa ajili ya vipimo zaidi, lakini wawili wamebaki hapa, wamama wawili, lakini wote wanaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunashukuru kwa ushirikiano ambao wameufanya ofisi ya hospitali ya wilaya, Daktari Jamali pamoja na wenzake, lakini vile vile ninamshukuru OCD wa wilaya, ameweza kutoa kikosi chake na kikaweza kusaidia kuokoa wale majeruhi. Lakini vile vile kwa muda huu na mimi nimeweza kufika pamoja na katibu tawala wetu Michombero Anaclet, lakini na afisa tarafa na afisa tawala wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kwa pamoja tunaendelea kushirikiana kuona kwamba mambo yanakwenda vizuri, na kwa hawa wawili ninaamini kufika kesho asubuhi huenda na wao wakaruhusiwa. Kwa kweli natoa wito kwa madereva kuwa makini barabarani. Tusifanye vitu kwa mazoea. Mazoea huwa ni mabaya na yana athari nyingi sana.
Na kwa sasa hivi kipande cha Chunya Makongorosi kiko katika matengenezo na kuna kona pia kali. Basi ninatoa wito madereva wote wanaotumia barabara hii wawe waangalifu, na hasa hawa wanaobeba abiria, watu wengi katika gari moja, waongeze umakini, wanafahamu kazi wanayofanya, waache mazoea kwamba kwa sababu kila leo wanapita barabara hii sasa wanafanya wamezoea barabara hii. Ndio inatuletea matatizo kama namna hii. Chombo kimepata matatizo kwa yeye mmiliki ambaye hakuwepo, lakini vile vile tumepata majeruhi, watu wamepoteza muda. Kwa hiyo kazi walizokwenda kuzifanya Tabora, wengine walikuwa wanakwenda kikazi wamekosa.